Polisi mjini Nakuru wamekamata washukiwa watatu kwa madai ya kuhusika na wizi wa mabavu na kusababisha kifo cha afisa wa GSU. Haya yakijiri huku uchunguzi pia ukiendelea katika eneo la Laikipia kufuatia mauaji ya chifu wa eneo la Motiok kwenye kisa kilichomlazimu waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuagiza maofisa zaidi wa akiba kupelekwa sehemu hiyo.
Huzuni imetanda nyumbani kwa afisa wa GSU kitengo cha Recce Harrison Onwonga katika kijiji cha Mazembe, Nakuru Magharibi. Afisa huyu mwenye miaka 30 aliuawa baada ya kuvamiwa na wezi alipokuwa ametoka eneo la burudani kuona mpira na ndugu zake wawili Jumamosi usiku.
Huyu ndugu yangu mwenye ameaga, vijana walimwendea vijana tano. Mimi nilikuwa na vijana watatu. Mmoja amenishika mikono nyuma, mwingine anaendelea kunigo. Nikajaribu kutafuta namna ya kujiprotect, ndio nikaweza kupata nimegonga yule akaniwachilia nikaanguka.
Tukapatana na vijana wengine walikuwa zaidi ya 7 nao wakipanda. Sisi tukafikiria ni pia ni watu wamechelewa vile na sisi tumefanya nini? Tumechelewa, pengine wametoka kuona ball. Akachomoa silaha akaniambia toa. So mimi kushtua kumuuliza nini, ndio akanigonga kwa kichwa nikaanguka chini.
Ripoti za familia zinaashiria kuwa Onwonga ambaye ni afisa wa Recce eneo la Ruiru alikuwa nyumbani kwa sherehe za kufuzu kwa mwana wao. Mauaji haya ya kiholela yakiacha familia hii na pengo kubwa bila baba wala ndugu.
Baba mtoto alikuwa wa maana kwetu, ni yeye tulikuwa tunamtegemea, hatukuwa na lingine. Yeye ndiye alikuwa msaada wetu kila kitu. So mi naomba tu justice ifanyike, tuonekaniwe tu kila kitu, tusaidike.
Maafisa wa usalama jijini Nakuru wameanzisha uchunguzi wa kifo cha afisa huyu ambaye alikumbana na kifo chake kwa kudungwa kisu na kugongwa na kifaa butu kichwani.
This is a sign of great danger, very great danger. And what I may say as the police commander, we have already arrested about, we have some several arrests that we have already done, but equally we have three very key.
Kwingineko, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amekashifu kifo cha chifu wa eneo la Motiok, Laikipia Kaskazini, Jacob Yangere baada ya kuvamiwa na wezi Jumapili usiku nyumbani kwake. Waziri Kindiki alizungumza haya alipozuru eneo hilo la Laikipia hii leo.
We will apply all the financial resources required, all the human resources required, all the equipment required to make sure we crush and eliminate criminals and bandits and cattle rustlers.
Waziri Kindiki alizungumza haya alipozuru eneo hilo la Laikipia hii leo. Haya yanajiri huku serikali ikitangaza kuwapa mafunzo maafisa wa akiba 600 kuanzia wiki ijayo ili kukabiliana na visa vya wizi wa mifugo.